Kwema kabisa.
Kwema.
Ushachukua tiketi yako kuelekea huo mchezo, hatua ya makundi, mchezo wa mwisho kabisa, unatazamiaje?
Ya, nishachukua mapema sana. Kwa timu yangu naona kabisa tunaenda kushinda. Ya, na uhakika. Tunaenda kushinda mbili mbili zinatutosha.
Goli ngapi? Hakika.
Ya.
Mchezo iliyopita unaangaliaje nani kuelekea mchezo ya leo?
Mchezo uliopita wachezaji walicheza vizuri. Sijajua kwa upande mwingine, ila kwa upande wangu naona walicheza vizuri. Yes.
Na una neno gani kwa Watanzania mashabiki ambao mpaka sasa hivi bado hawajafika katika na uwanjani mpaka sasa hivi?
Neno langu ni moja tu, tuongeze juhudi kuja uwanjani, kuja kushangilia, tuwape nguvu timu yetu ya taifa. Natumai tutashinda.
Shukran sana. Shukran sana.
Asante.
Na bado niko na mashabiki wakizungumza hisia zao kuelekea kunako mchezo huo, timu ya taifa Tanzania dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Habari yako kwanza?
Nzuri madam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Ushachukua tiketi yako kabisa?
Tayari tayari.
Unajisikiaje kwamba
Najisikia amani. Ya, najisikia amani sana.
kuelekea mchezo huo hapo baadaye unawatazamiaje?
Mimi kulingana na kikosi chetu kilivyo cha taifa, kwa hiyo naamini kwamba tutapata ushindi.
Ni kipi ambacho kinakupa imani?
Kipi ambacho kinanipa maandalizi mazuri ya benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji pia.
Tanzania tumeshafuzu kuelekea robo fainali. Timu wapinzani wa leo wameshaondolewa kwa maana kwenye michuano hii. Unatazamiaje mchezo huu?
Hapana, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo unaweza akawa ametoka lakini pia akawa amejipanga pia na yeye. Kwa hiyo na yeye amejipanga pia kwa ajili ya mechi ya leo.
Na neno lako kwa serikali kwa hicho walichokifanya pamoja na shirikisho la soka nchini.
Ya, tunapongeza na tunashukuru sana kwa hicho alichokifanya, ni hamasa kubwa kwa mashabiki na taifa kiujumla.
Shukran sana.
Haya, asante.
Na mtazamaji, kama unavyoendelea kutazama, unavyoendelea kushuhudia, ni mashabiki ambao wengine wameshajipatia tiketi zao na wengine wakiendelea kujumuika kwa ajili ya kujipatia tiketi kwa ajili ya mchezo wa hapo baadaye, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Central African Republic kumalizia mchezo wa makundi katika michuano hii ya CHAN 2024. Bado niko na mashabiki kuzungumzia hisia zao kuelekea mchezo huo. Habari?
Safi, mambo kwema, mzima
Poa kabisa, kwema? Mzima. Umeshajipatia tiketi yako kwa ajili ya mchezo wa hapo baadaye, eh?
tayari hapa, tayari.
Una utazamiaje mchezo wa hapo baadaye ikiwa Tanzania tumeshafuzu dhidi ya wapinzani Central African Republic?
Yaani sisi tuna uhakika kushinda goli zetu tatu.
Ushajiwekea kabisa?
Hizo tatu tunashinda tatu, watu nawafunga apate goli hili moja.
Moja.
Ndio maana tumekuja uwanjani kuhamasisha timu yetu, yaani tushangilie kwa wingi kwamba sisi ni Watanzania, tunaipenda timu yetu, tunaipenda Tanzania yetu.
Na ukitazamia michezo iliyopita na mchezo huu, labda kuna funzo lolote katika hali ya ushindani kwa kikosi cha timu ya taifa Tanzania?
Hapana, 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 haina.
Aina ya ushindani ya wapinzani tuliokutana nao?
Yaani washindani wetu ni wazuri, sema wamekutana na sisi ni wazuri kuliko wao. Alafu sisi tuna amani, tuna yani sisi yani kwa ujumla wametukana na sisi hapa tumetulia kwanza.
Kwa hiyo
Unaona?
cheza ile boli linalotakiwa.
Ehe, tukawafunga vizuri fresh. Haya, sasa hivi na leo tena timu anayokuja tunaomba karibu Tanzania. Tanzania yetu, Tanzania na watu, tuna mashabiki. Leo wanalala tatu.
Tatu.
Wanalala 3-0.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, ni mashabiki mbalimbali wakiongea kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Central African Republic, na kama unavyoshuhudia ni mashabiki wakipita wakiwa wameshajipatia tiketi zao kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye majira ya saa 2 dimba la Benjamin Mkapa. Ni kukumbusha tu kwamba ni mchezo wa mwisho hatua ya makundi michuano ya CHAN 2024 ambapo itapigwa hapo baadaye majira ya saa 2. Ni mashabiki wakizungumzia hisia zao kuelekea kunako mchezo huo. Habari yako?
Salama vipi?
Poa kabisa, kwema.
Kwema.
Hongera kwanza kufika mapema zaidi katika viunga hivi.
Asante sana. Mi cha kwanza nakushukuru sana kwa wewe mtangazaji kwa kuniona.
Na unatazamiaje, unazungumziaje kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye?
Mimi hapa nimekuja uchukua ushindi tu, sizungumzii chochote kile, ni ushindi tu kwangu.
Huone wapinzani wakileta changamoto ya ushindani katika mchezo wa leo?
Hapana, hawezi kuleta changamoto yoyote. Kuna vijana wetu wanafanya kazi nzuri, so mi sina wasiwasi na timu yangu.
Na benchi ukilitazama kwa ujumla, mzawa Hemedi Suleiman Morocco na wasaidizi wake.
Kocha wangu kwa sasa yuko vizuri, kwa nani jinsi anavyoifundisha timu yetu ya taifa yupo vizuri, na naomba tu aendelee kumpa nani nafasi zaidi, atatufikisha mbali.
Na una neno gani kwa serikali kwa hicho wanachoendelea kukifanya?
Ami waongeze tu nani miundombinu za kimichezo kwa sababu kuna vijana wengi mtaani wanacheza mpira na wawaone pia, wawaingize kidogo kwenye timu yetu ya taifa. Tutashukuru sana kwa hilo.
Na ukitazamia mechi zilizopita na kuelekea katika mechi zinazofuata, unahisi kikosi kiko tayari kwa ajili ya kupambana hatua ya robo fainali, nusu fainali na fainali kwa mpinzani yoyote yule?
Mimi nahisi ni kumwomba Mungu tukote huko tutafika.
Kwa imani yote umeweka kwa timu ya taifa hii leo?
Yeah, timu ya taifa, timu yangu naiamini, ndio maana nakwambia finali lazima tufike. Kwa hiyo bila shaka kabisa yani.
Una pressure yote tangia kuanza kwa mechi hizi?
Yaani kwa jinsi ninavyowaona wapinzani wetu, jinsi tunavyokutana nao, sioni pressure yoyote, nipo vizuri na timu yangu.
Hali ya ushindani kwa upande wako
Kwangu sioni ushindani yoyote. Yaani mimi nikiingia uwanjani nahesabu tu leo ni goli kadhaa, goli kadhaa basi.
ngapi?
Leo 2 kuendelea.
Na nani atatupia golini?
Nahisi Mzize.
Huyo huyo mnamwekea kila siku.
Yule ndo nani wetu wa taifa kwa sasa. Tukimtoa Samatta, yupo Mzize anafanya vizuri sasa hivi.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Na mtazamaji, kama unavyoshuhudia ni mashabiki ambao nimezungumza nao kuelekea mchezo wa hapo baadaye, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, na ni mashabiki ambao wanazungumza kuelekea kunako mchezo huo. Bado niko nao hapa wakiwa wameshajipatia tiketi zao kwa ajili ya kuelekea kunako kujiandaa kutazama mchezo huo. Ni kipi kitafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa kwa timu ya taifa Tanzania ikiwa imeshafuzu robo finali michuano hii? Habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Umefika kwa ajili ya kuwashuhudia timu ya Taifa Stars hapo baadaye, labda kwa mtazamo wako, matokeo yaliyopita kuelekea mchezo wa hii leo unatazama vipi?
Naenda kushinda.
Umejiwekea kabisa imani kushinda?
Ndio pointi 12 tunaongoza kundi. Kishindo kabisa.
Na unadhani kwa matokeo au mwelekeo wa timu kikosi kiko tayari kwa ajili ya kupambana na mpinzani yoyote katika hatua ya robo finali?
Kabisa tupo tayari tunavyoona. Timu inapambana, wachezaji washatengeneza combination nzuri, washajuana pale. Kiangalia hata pale wachezaji wale watatu wakiwepo Yusuf Kagoma, Mudathiri na Faisali. Washajua kabisa mawinga wanaocheza nao. Kwa timu yote ikishatengeneza combination nadhani inakuwa nzuri. Kwa tayari tuna uhakika wa kupambana na yoyote.
Shukrani sana.
Asante.
Habari yako?
Poa poa, kwema.
Kwema kabisa. Unatazamaje kikosi kuelekea kunako mchezo wa hii leo kumalizia hatua ya makundi michuano ya CHAN?
Yaani bana, sisi tunachoangalia leo ni ushindi tu. Yaani leo tuna uhakika leo tunashinda kutokana na uwezo wa kikosi chetu, tuna wachezaji wazuri ukilinganisha na timu tunaenda kukutana nao bana, sisi tunaenda kushenyenta. Tunaenda kushenyenta watu.
Unaona mchezo ukiwa rahisi wa namna gani? Ukiangalia pia mpinzani tunasema ameshayaga mashindano, Tanzania alishafuzu tayari na leo ni kumalizia tu ratiba.
Yaani hapo sisi ni kwamba pointi tatu zetu kwanza muhimu. Cha kwanza, yani leo kwanza hatuangalii zaidi ushindi. Leo tunaenda kuangalia Mzize jinsi anavyojihakikishia kiatu chake. Leo tunaenda kuangalia yaani leo ni kiatu leo.
Mchezo wa leo ni kutafuta kiatu. Mbona hatua ya makundi bado timu nyingine zinaendelea wachezaji wataendelea kufunga.
Ni kweli unalolisema, lakini kwa tathmini yangu nilivyoangalia, bana, kiatu kinabaki hapa hapa. Hapa hapa Mzize anachukua kiatu kabisa kabisa kabisa.
Kabisa. Na leo goli ngapi unatabiri?
Leo tunazo 4.
Nani anatupia?
Mzize anatupia matatu.